Wanashindwa kwa sababu pia wanatafuta watu wa kuwalaumu.
Walaumu.
Kuwalaumu. Bwana atusaidie sana. Kama shetani ameshindwa kuwazuia wengine, kwa nini anakuzuia? Maana wengi tunasingizia shetani. Tunasingizia nani? Sasa kama wengine anawazuia, hajawazuia wengine, kwa nini wewe anakuzuia? Au shetani kuna watu wengine anawapenda? Shetani kuna watu wengine anawapenda? Ndugu zangu, tukitaka kuleta matokeo tunaoyaimba matokeo chanya, lazima tukuze ufahamu. Hata kwenye utumishi, bila kuongeza ufahamu unakuwa na mipaka, unakuwa na ukomo. Kila mmoja anafika pale kulingana na ufahamu alio nao. Yaani Mungu na Roho wa Mungu hawezi akakutumia zaidi ya ufahamu ulio nao, hawezi. Narudia tena, Mungu anaweza yote na anafanya yote na ni kila kitu katika yote, lakini ukomo wake unafungwa kulingana na ufahamu wa mwanadamu. Ikiwa ufahamu wako umeishia hapa, Roho wa Mungu kwako atafanya ataishia hapa. Haina maana ameishia hapa, ila wewe umeishia hapa. Akifanya zaidi utasema pepo. Kwa hiyo hutaipokea ile kazi ya Mungu. Aliye na ufahamu kuishia pale, Roho wa Mungu atafanya mpaka pale. Aliye na ufahamu mpana zaidi, Mungu atamtumia kwa upana zaidi. Ndipo watu wengine wanasema Freemason. Tofauti ni ufahamu, uelewa. Watu wangu wanaangamizwa na watu wa Mungu ni hodari kwa kusingizia, kila kitu anasingizia. Kwa hiyo mbele ya mtu wa Mungu hakuna mlima unaweza kumzuia. Maana katika Isaya anasema milima na vilima vitashushwa, mabonde yatajazwa, palipoparuzwa patalainishwa, ili utukufu wa Mungu upate kuonekana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mshike mwenzako mkono, mwambie unaongeza ufahamu. Kuna watu wengine walipokuwa mwaka juzi ndio wako vile vile mpaka leo. Wengine waliokuwa miaka 10 iliyopita tena nafuu walikuwa na akili kidogo miaka 10 iliyopita, leo ndio zimepungua na kupungua. Yaani kadri tunavyokwenda watu wa Mungu ndio akili zinafanyaje? Zinapungua na kupungua. Na kwa kuwa akili zinapungua na kupungua, matokeo yao ni madogo mno. Alafu wanaridhika. Kama nilivyosema, wanasema hata hivyo lakini tumeambiwa maskini usingizi wake ni mtamu. Wanaenda mbali zaidi. Vingine tutaviacha hapa hapa duniani ndugu zangu. Tutaviacha hapa hapa. Utaenda hivyo hivyo. Kweli utaenda hivyo hivyo, lakini utaenda umechoka kweli kweli. Kwa sababu pia hali ngumu, ufukara pia ni njia ya mkato ya kutenda dhambi. Maskini ananung'unika kweli kweli. Yaani katika watu wanaonung'unika duniani ni maskini. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ili ufike mbali mtu wa Mungu, tunahitaji neno la Mungu. Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Maandiko yanasema Yesu alipoona makutano